This is the word of God
Ambalo linatushauria.
that advises us.
Wewe uko wa Mungu hapa leo, uko kanisa,
You belong to God, you are the church.
lakini usiku unachomoka, unaenda mdunia,
But at night, you run away and you walk to the world.
unaenda chezea mdunia, unachezea mdunia, unachezea mdunia.
And you play the world. You play in the world. You play in the world.
Kama unakucha unaona huku, nasema mimi siko wa dunia sana, narudia.
Whenever the sun, you see that not belong to the world, come back to the church.
Unarudia kwenye kanisa, huku naonekana uko kanisa,
You look like a church person.
mimi nakuona uko kanisa,
I can see you as a church person.
nakuona uko ndugu,
I see you as a brother.
lakini aliyefia kanisa
The one who died for the church.
anakuona wewe bado unachanganyikiwa ama nini?
He sees you. You're confused or not.
Unajiita uko kanisa kweli?
You call truly as a church person.
Unapoona hapa hakuna raha,
Whenever you see there is no enjoyment in this place.
ni kama vile Bahati Bukuku aliimba habari za tupatupa. Anasema anafika kwa Mungu, anasema hapa hakuna raha.
And this woman said, to God, there's no other enjoyment.
Mimi na baba unipeleke fasi kwenda enjoy.
Take me to somewhere where I will go.
Kwenye napata mafie ba mabishipe wa udogo mdogo dogo dogo ule mdogo mdogo, kwenye nitapata wa majipambo, kwenye tutapata, kwenye nda enjoy black bear, make una enjoy.
Where I will get those beautiful ladies with short neck. Where you see those people who buy makeup. Where I will enjoy, you enjoy.
Lakini mwisho wa kuenjoy uko nafika.
But at the end of the day, it's coming.
Yesu anasema
Jesus is saying,
kanisa la kweli
a true church
halitachangamana na mambo ya dunia.
shall no longer be mixed with the things of the world.
Kanisa la kweli litakataliwa,
A true church shall be denied by people.
maana aliyefia kanisa ni wa kweli,
Lord, the one who died for the church is true.
na dunia imemkataa
And the world has denied him.
tangu kuzaliwa kwake.
From his birth,
Yesu Kristo amekataliwa, na wale watamfuata lazima wakataliwe, lazima wadharauliwe, lazima wachukiwe na dunia yote.
Jesus was denied. And those who be following, they have to be denied as well. They have to be neglected. They have to be neglected by the world.
Lakini Yesu anasema yeye anakuja na ufalme wake.
Jesus said, he's coming back with all his glory.
Siku moja dunia hii na ufalme wa dunia hii wote atawatupa, hatawatupa nje,
One day this world and the king of the world, they should be wiped, throw them out,
na yeye atatawala na kumiliki kwenye dunia yake.
reign in this world.
Ni hapo atamiliki na kanisa,
He will reign with the church.
ni hapo atamiliki na kanisa.
He will reign with the church.
Kanisa
The church
linadumu kwa maisha ya matakatifu.
lives in a house.
Yohana 12:31, 12:31 Yohana.
John chapter 12, verse 31.